Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
FIFA kuipiga Yanga stop usajili. Ikiwa zimebaki siku mbili tu, Yanga wasipokuwa makini wanaweza wakaingia katika reli za shirikisho la soka la kimataifa FIFA na kujikuta wakifungiwa kufanya usajili kwa msimu mzima au zaidi. Kawaida FIFA hutoa adhabu kama hiyo kwa timu zinazoshindwa kutimiza agizo lake na hasa swala la malipo kwa wachezaji. Habari za uhakika kabisa kutoka Zurich nchini Uswizi yaliyopo makao makuu ya soka duniani FIFA zinaeleza kuwa Yanga ilipewa siku 45 kumlipa mshambuliaji wake wa zamani Hamisi Tambwe na muda huo unaisha kesho Jumamosi. Baada ya hapo, kuanzia Jumatatu litaanza swala la adhabu, na moja ya adhabu FIFA hutoa kwa timu ni kuzuia kufanya usajili kwa msimu mmoja au zaidi. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga zinaeleza Yanga bado hawajamlipa hata senti Hamisi Tambwe ambaye anadai dola 19,000 zaidi ya shilingi milioni 43.7, na FIFA imewataka kuongeza 5% ya fedha hizo kumlipa Tambwe kama sehemu ya usumbufu. Imeelezwa kuwa Tambwe anadai fedha hizo ambazo ni mishahara ya miezi miwili pamoja na kiasi fulani kilichobaki katika fedha za usajili ambacho alikuwa anadai pia. Kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga, alipotafutwa, kaimu katibu mkuu Simon Patrick alisema, kwa kweli ndiyo kwanza nina siku ya pili tangu niingie ofisini. Nikisema nizungumzie swala hilo nitakuwa nadanganya ndugu zangu. Nimekuwa na majukumu mengi ndani ya kipindi hiki kifupi, ikiwemo masuala ya La Liga. Hilo swala la madeni ya wachezaji kwa sasa sina taarifa nalo rasmi. Nikisema nizungumzie naweza kupotosha jamii na ni kitu ambacho sitaki litokee, alisema kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick. Pamoja na hivyo, kama Yanga watajisahau na siku hizo zikaisha bila kukamilisha agizo hilo la FIFA, wanaweza kujikuta wako katika tatizo kubwa msimu ujao. Habari nyingine kutoka ndani ya FIFA zimeeleza kuwa awali Yanga walikuwa na deni jingine kutoka kwa kiungo wa zamani wa klabu hiyo Thabasan Kamusoko, ambaye pia alilazimika kushtaki kwa FIFA na wakapewa agizo la kumlipa kiasi cha dola 22,602, zaidi ya shilingi milioni 52. FIFA iliwapa muda Yanga kuanzia Aprili 15 hadi Mei 5, wakafanikiwa kumlipa Kamusoko na alikaingia suala la Hamisi Tambwe ambalo walipewa siku hizo 45 kuanzia Mei 5 mwaka huu. Awali ilielezwa kuwa Yanga walitaka kukata rufaa, lakini wakagundua malipo ya rufaa moja kwa moja kwenda FIFA itawagharimu kiasi cha dola 10,000, yani zaidi ya shilingi milioni 23, lakini Yanga wakahairisha. Tambwe alijiunga na Yanga baada ya kuwa ametemwa na Simba na nafasi yake kuchukuliwa na Emmanuel Okwi aliyekuwa amerejea Msimbazi. Mrundi huyo aliibuka na kung'ara Yanga akiwa ni mshambuliaji tegemeo katika ufungaji wa mabao kuiwezesha Yanga kuwa tishio hasa kipindi cha kocha Hans van der Pluijm. Kutoka hapa Global TV Online, mimi Mohamed Hussein, endelea kuangalia vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa Global TV Online. Kwaheri.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. We 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. And I'm playing.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.